Muhimu tufanye kazi, na sio?
Yeah.
That's good.
Unajua
Unajua, ngoja nikwambie cha muhimu, nawakumbusha sana wasanii wenzangu, jamani, jamii imetupa dhamana kuwapa burudani wa jamii yetu, au sio? Kwa sisi hapa tulipokaa tuna ubunifu mkubwa, hata Dark Master unamuona yule, bado Dark Master ndo yule yule, zaidi ya yule yule.
Yeah.
Umeelewa?
Sasa.
Of course, of course, of course.
Kwa hiyo soon hata mimi kwa haraka haraka hapa yenyewe ninavyokuambia, baada ya Super kuna movie linakuja inaitwa Kichwa cha Genge. Umeelewa?
Kichwa?
Kichwa cha Genge. Na movie moja hatari inakuja.
Okay.
Alafu ndani ya movie pia na mawe kama matatu mfululizo anakuja.
Kama ma soundtrack.
Sasa.
Kwa hiyo Super ilikuwa kama kingola, na unaona Bongo Raga ni vingola vinaendelea kutiririka, lakini soon uspuni mbalimbali utahusika, Black Zanyao juu ya bati watatii bila shuruti, au sio?
Eh bana, ngoja nikwambie kitu kwamba kuna baadhi ya watu Tanzania huwa wana kawaida ya kuhisi wanajua sana. Unakuta mtu anakwambia kuhusiana na yani, mwanangu mziki wa Singeli, kwa nini JR unapiga Singeli JR?
Mziki una mpaka.
Na mziki hauna mpaka, lakini ukienda ukikutana na mtu huyo huyo kwenye vigodoro, oa anatoka jasho namna hii, mwanaume kama ni mwanamke haelewi tena, ndo kapagawa Singeli, ndio yeye ndo mchezaji kuliko hata Manifongo.
Wenye shughuli wamekaa pembeni wamtizama.
Wanamwangalia yeye ambaye anajifanya Singeli haifai. Magoma kama haya maraga, unajua club yanaenda kinoma.
Yes, kabisa.
Watu wanaweza kujifanya piga tu hizi baibuda baibuda, lakini hizi nazo zina wenyewe. Watu wanapenda.
Ndio maana Ndio maana jana unakuta hao wanajidai baibuda baibuda, wanaisha mumu coast tu. Hawatoboi yani mumu coast.
Unajua nasema muziki.
Wewe fuatilia baibuda baibuda nani ame cross nation. Kuna
Okay.
Humu humu tu.
coast tu.
Lakini mzunguru na wale wanao wa Jamaica wale.
Yaani wamedudu wamelikubali kishenzi. Alafu nimepata mwana mwingine anaitwa High Sad, yani ni noma.
Iko yeye kwake.
Huyo yuko USA, yuko anafanya trap lakini kapenda dude.
DPS.
Alafu anafikiri mimi ni Jamaica.
Anajua yeye ni Mjamaika, kumbe ni Mtanzania.
Yeah. Yeah.
Ushaona sasa hii kitu ile sasa unaweza ukapata lebo Marekani kwa sababu ya mziki kama huu ambao kuna mtu amekaa nyumbani anasema eti mimi muziki mimi
Yes. Ona siwe.
JR, mimi nachosisitiza tu watu jamani, dhahabu tusichezee mdako.
siuelewi huu.
Unajua hapa Bongo tatizo dhahabu tunachezea mdako, umenielewa? Kwa hiyo sometimes tuna sanaa kubwa, tunazo nyingi, tuna vipaji vingi. Jamani, tuweke jicho lingine ya ajira jamani, watu wanapambania kweli.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Watu wanapambania kweli na burudani zipo kweli. Tukae vizuri ili nadhani unanielewa, sitaki kuongea sana, cha muhimu watu wanahitaji ni burudani, au sio?
Mzee katudisi sana yule mzee leo. Vijana wako wanaweza kama wakashika hilo eneo.
Nani kamdisi? Kuna mtu aliyemdisi mtu hapo?
Naelewa.
No, this hiyo itakuwa ni disrespect akisema nimemdisi, kwa sababu akitaka kudisi tunajua kudisi, au sio?
Nasema tukufikiria. Yeah.
Lakini sasa sio muda wa kudisi. Huu ni muda wa kupiga kazi.
Ufanye kazi. That's good.
Haina noma.
Usiponi mbalimbali, au sio?
Of course.
Yeah.
Tumekamilisha hii leo na Dark Master pamoja na Taslim, wamesikia kazi yao Bongo Raga, na tunakwenda kuianza pande la Planet Bongo leo. Tupo na Zena Mulokozi ambaye kuelekea siku ya wanawake kimataifa, huyu ana deal na issue ya haki ya mtoto wa kike pamoja na mimba za utotoni. Hii ndo time yake, tunavuta pumzi kwanza, alafu Zena anafuata hapa. Endelea kusikiliza Planet Bongo EastAfricaRadio, Big Chawa Time, si ndefu na Mona Lisa.